Ndugu mpendwa, kabla sijashuka katika mimbar hii tukufu, napenda nikukumbushe dua ambayo Muislamu anapaswa ailete pindi anapouona mwezi, sababu kuna kukurukakara za baadhi ya Waislamu wa kileo. Mimi nashangaa, utadhani ni bao limefungwa katika uwanja wa mechi ya timu mbili. Sikia, kesho Ramadhani, kesho Ramadhani, huo mwezi, huo mwezi, kesho ya akhi, bana, tumetoa wapi hiyo? Hata wengine kushikana tisa hivi wanayumba, kesho Ramadhani, kesho. Sasa dua adhim tunaisahau mbona, kuliko tuanze shangwe shangwe, nderemo nderemo, vifijo fijo. Kwanza tunapaswa kama Waislamu tuikumbuke dua ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaifunza. Asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo Talha ibn Ubaidillah radhiallahu anhu wa ardhah, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana idha ra'a al-hilala qala Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman wassalamati wal islam, rabbi ya rabbi wa rabbuka Allah hilalu rushdi wa khairin. Talha ibn Ubaidillah anaeleza kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi anapoona mwandamo wa mwezi husema, Allahumma, ewe Mola, ahillahu alaina, uandamishe mwezi kwetu sisi, bilamni, kwa amani, walimani, na iman, wassalamati, na usalama, walislam, na Uislam. Rabbi, Mola wangu, wa rabbuka, na Mola wako, Allah ni Mwenyezi Mungu, hilalu rushdi wa khairin, mwezi wa kuongoza na wenye khairi. Allah subhana atuafikie mimi nawe tuandamanishiwe na mwezi au tukamilishe Shaabani, tuingiliwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ni salama salmini, buheri wa afya, wingi wa nafasi, wachangamfu, wingi wa ibada, wepesi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.